Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini chini chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini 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 Samaritan, chini chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio wewe.
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
Lakini nikawaambia ukweli, 32 ni maiti. Mumerescue watano.
Kwa hivyo huku tunaenda kupata watoto wangapi huku?
Eh?
Huku tunaenda kupata wangapi huku?
13.
Una uhakika?
Na kwa nini unasema hawako? Ulikuwa unatoka station ukitupeleka wapi?
Eh?
Wewe umetuambia unatupeleka wapi tukitoka?
Na wewe Samaritan, wewe kuna kitu sikuelewi.
Unajua ni heri niwaambie ukweli juu kwenda huko
Ni nini mbona
Na ndio
mkubwa,
unahesitate kwenda?
nakuuliza hiyo kweli, mbona hukuongea
Unajua mimi naona
Eh?
tukiwa station?
ofisa, kusema tu kweli huku ni hii ni place inatoa moshi.
Wewe.
hao watoto wamekufa already.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Afande Frank.
Yes.
Sasa huyu jamaa kitu inafaa tu afanye leo ni kitu anafaa kuongea ukweli, kwa sababu asipoongea ukweli leo, mimi nimechoka kuzungushanga na mtu kila wakati.
Kachura, leo ni ile siku unafaa kuwa mkweli.
Unasikia?
Kwa siku zote leo Kachura unafaa kuongea ukweli.
Juu utaishi kutufanyisha safari ya kutembea kwa gari kila wakati, kwa vichaka wapi, kila mahali, unasikia?
Hmm?
Kweli afande.
Ndio nakwambia leo hakikisha kama ni ukweli unaongea, uongee ukweli, tufanye kazi mara moja tumalize. Usishinde unatuzungusha hapa na hapa tukizunguka kwa sababu ya wewe.
Si afande, nimeishi kuambia ukweli. Mimi nilisema nitacooperate na nyinyi, nimeishi
Wewe hizo siku zingine una simu hivyo unashiki unatuambia hivyo una cooperate una cooperate. Unapata siku nzima hakuna kitu unafanya.
lakini si mnapatananga sababu afande, na mnaonanga mambo inaendelea.
Eh? Na wacha nikwambie mimi sikudanganyi Kachura. Kama leo utatufanyisha kazi ya ujinga leo, mimi wewe unazima leo.
Hapana, siwafanyishi.
Mimi sikudanganyi. Afande, mimi huyu kama atatusumbua vile anatusumbua, mimi unazima huyu.
Wewe lazima ucooperate. Juu nani, wacha nikwambie Kachura, sisi tuko na kazi mingi ya kufanya.
Ndio mkubwa.
Lakini wewe umefanya kambi mzima, yani ni kazi ni yako peke yako nani. Tuko na kazi za kufanya mingi.
Hmm?
Unanifanya mpaka nilikuwa natakana niende hata kuona familia nyumbani, mimi niko tu kwa kazi yako kila siku. Kwani wewe utanifanya mimi niishi kufanya kazi yako kila siku?
Hapana afande,
Ndio nakwambia leo huku Machakos penye unatupeleka, wacha nikwambie. Uhakikishe unatuambia ukweli, lakini mimi kama utanidanganya leo tukose kutoka na chochote huku, wacha nikwambie utajua ujui wewe. Hatutashinda kila siku tunafanya kazi yako kila siku tunazunguka tunazungusha kwa vichaka wapi, unatufanyia setup tunaenda tunaanza kung'ang'ana.
Tunazunguka tunazunguka. Station nzima story ni yako tu, station nzima story ni yako tu, mpaka hata watu unajua, mpaka hata juzi Korira ameniuliza kwani hii kazi mbona hii kazi mbona huyu jamaa mnafanyisha anafanyisha kazi mbaya hivi?
Ah, hapana. Ah, Nakwambia huyu anatusumbua.
Eh?
siwasumbui afande, ni venye nataka tujue ukweli afande.
Eh? Station kazi story ni zako tu hapo station tu wewe.
Ni ukweli najaribu tutafute afande.
Eh?
Na kwa nini sasa nikuulize wewe Kachura, kwa nini wewe umejua umeshikwa, si ndio?
Eh,
Ulikuwa na watu wengine wenye mnashirikiana nao kufanya hii uhalifu wote. Ya nini uendelee kutuzungusha na wewe ndio unateseka? Si tuonyeshe hawa watu ndio wako hapa, watoto wako hapa, magaidi ndio hawa, tumalizane. Wewe unakubali kukufa na wewe. Kwa nini unataka kukufa kwa sababu ya watu wengine?
Magaidi already nimeonyesha afande na sijakataa, lakini sasa shida mkubwa ako Kongo na mlikuwa mmeshika Madam Liz mkamwachilia.
Aje yetu sisi ni watoto. Huko mali tuna tutapata watoto.
Watoto tutapata mkubwa, lakini kuongea ukweli, singoja kwanza nikojoe afande.
Ndio nakwambia wewe usishinde tu unatufanyisha kazi za upumbavu. Wewe kama ni watoto, hakikisha umefanya nini, umetuambia mahali watoto wako.
Hapana, sipotei afande, watoto ndawaambia. Sasa afande, nitatembea aje nikiwa na mkojo? Kuongea ukweli, ama nikojoe kwa gari?
Wewe wacha kutusumbua nani? Usishinde hapo unatusumbua na kutufanyisha kazi ya ujinga.
Si nimekwambia ndakuambia ukweli na ninawapeleka
Samaritan si inaweza koja kwa gari yako huyu.
Nawaambia tu kweli watoto wako.
watoto, ndawaambia Samaritan
Na huku ni wapi? Huku unaitwaje Kachura?
huku tunaelekea na nini na Machakos eh?
Kote ndo mnakujana.
Unajua Samaritan, mimi naletangwa na nilikuwa naletwa na Madam Liz nikujie mzigo na huku juu bwana yake alikuwa na wewe ndiye alikuwa anajua kwenye hao watoto wako na yeye ndiye anatuprovidea hii unga inawapeanga pesa. Afande, hata mngekuwa mkinidhulumu, mngekuwa mkipiga Madam Liz.
Wewe ndio umedhulumu watoto, si wewe ndio umeshirikiana na Madam Liz mnafanya uhalifu. Mnakuja mnachukua watoto wenyewe, mnatesa watoto wenyewe.
Sasa afande,
Alafu unaniambia ati sisi tuna.
Afande, ni kazi kama hii yako. Sasa hii ukiambiwa utume mwizi,
Kwa hivyo kazi ya kuchukua watoto wa wenyewe na kwenda kuwapoteza ndio kazi kama yetu.
ukiambiwa uende ushike mwizi afande, si uko kazi.
Wewe umechanganyikiwa wewe.
Yeye ndiye alinipea kazi.
Kwa hivyo wewe ukaona hiyo kazi nzuri ya kuchukua watoto na kukidnap ni nzuri. Wewe kwako inakufurahisha sana. Watu wakilia watoto wao wamepotea na wewe unafurahia ukilipwa hizo mashilingi unalipwa, unafurahia sana kuona watoto wengine wanateseka, wewe unakula.
Sasa afande,
Sasa kama ni kazi mzuri, mbona haijakubadilisha maisha? Kwa nini hujabadilika? Kwa sababu unakula pesa za haramu.
si ati nakula pesa za haramu afande.
Na unaweza siko kwani si pesa za haramu?
Kazi ni kazi, si ati pole Frank, pole afande.
Wacha kuongea kama mjinga wewe. Kazi ni kazi, kazi ni kazi ni nini?
Unajua ukipewa kazi unafaa kufanya kazi na uelezee venye kazi iko. Unaona? Hakuna venye afande Frank mimi nitahangaika huko kwa street. Sina baba, sina mama. Nihangaike huko kwa street nikijua hapa nitapewa 30,000.
Kwa hivyo hiyo ni kisingizio. Kwa hivyo hiyo ni kisingizio wewe kutaka kuwa gaidi, si ndio? Una baba una mama.
Sasa juu ya mtoto, nikipata mtoto mmoja sinajua napata pesa.
Ha?
Afande, mimi nimejitolea kuwapeleka na wachana na maneno na pesa.
Hebu ongea vitu zinaeleweka. Ongea vitu zinaeleweka, unasikia?
Mi nimejitolea kuwapeleka.
Na tumesema huku kunaitwaje?
Kilimambogo.
Unaweza kuwa unatutupanisha.
Pana afande.
Sasa waelezea hawa. Sikuwa tunapotea na
Niteremshe hii kioo kidogo. Fungue mlango kidogo. Yes, madam. Habari gani? Hapa tunakaribia kufika Machakos. Machakos, hapa tuko wapi? Tuko mbali. Tunataka tufike tu Machakos, kwa hiyo center ya Machakos.
Naenda mpaka ufike Kilimani.
Kithimani. Eh. Sasa kutoka hapa kuna distance ni kubwa kabisa. Kutoka hapa mpaka kwenda kufika huko ni mrefu. Kutoka hapa yani sasa ndio tuende tufike, unaweza chukua kama kilomita ngapi?
Haya, Machakos, najua Machakos
Eh.
Chura unatufanyisha kazi
imeanza hapa
Eh.
mbaya.
mpaka shopping Machakos town.
Hapana afande.
Eh.
Mi nimejitolea kuambia ukweli.
Eh.
Nimewambia tunaenda hivi nionyeshe kwenye watoto wako.
Hii barabara itatufikisha vizuri mpaka huko. Mpaka town. Eh?
Lakini afande hamtapata wote 50.
Sisi tunatoka nini? Hii sehemu za nini?
Hamtafika.
Za Nairobi. Eh. Ah, kishughuli tulikuwa nayo, tulikuwa tunakuja na hii upande huu wa Kariobangi.
Hawatafika afande, haina haja nidanganyane. Nimeumia sana.
Usiongee hiyo maneno.
Kuna watu tulikuwa tunafuata tukipita sasa tunaelekezwa na hii barabara.
Ongea watu wote wana.
Watu tunafuata inatuelekeza na hii barabara, hatungetumia hiyo. Eh. Eh. Oho, okay. Okay. Sawa sawa. Nini? Anasema
Eh.
tuendelee tu kuenda.
Eh.
Anasema tuendelee tu kuenda.
Tuende mbele.
Eh.
Sawa.
Na niulize ama nimuulize huyo, wewe ulikuwa unasema unataka kujisaidia? Ama nimuulize kama anaweza kuwa na mahali ya kusimama huyo asote.
Huyo ajisaidie.
Eh? Nimuulize. Kaa hapo kwanza niulize, eh?
Ni sawa tu.
Niulize aje? Hapa kuna mahali watu wanaweza simama? Mtu anaweza simama kidogo? Hakuna? Sawa.
Ni choo kubwa unataka kwenda ama?
Atajisoti huko mbele.
Kukojoa afande.
Eh?
Kukojoa.
Atajisoti huko mbele.
Hakuna choo hapo.
Hakuna.
Sawa, kwa pale. Hizi favor tunamfanyia ni tu ameamua kuonyeshana mahali watoto wako.
Eh.
Ah.
Simamia tu hapo Samaritan.
Ndio songa songa kidogo pale mbele, enda pale.
Ah. Uko juu.
Afande, acha niende pale kwa ile kichaka.
Shuka. Shuka hivi.
Nafanya haraka. Fanya haraka, simama pale nani? Simama pale. Fanya haraka.
Kwa gari haraka.
Na ujue kutoka hapa hatusimami. Unasikia?
Kweli afande.
Ujue hatusimami.
Na huyo mama amesema hiyo barabara ni mbali, tunafaa tufike mahali panaitwa sijui Kithimani. Yeah.
Si wangetuambia ni wapi, sababu wanajifanya hapa.
Afande watoto.
Sorry, tujapotea, hiyo ndio ilikuwa tuwakumbushe.
Ah, uzuri hatujapotea. Anasema in distance, anasema kama tungetumia ile ya Mombasa Road ndiyo anasema ingekuwa rahisi, lakini sasa unaona hatungeweza kutumia hiyo kulingana na mahali tulikuwa.
Hatuko mbali afande, ni kupita huko chini tupande tufike. Lakini kuna shida moja afande, na tafadhali unihurumie. Watoto hatutapata wote 50. Walikuwa wameletwa na container wakiwa watoto 50. Watoto 32 wakakufia kwa gari, kwa container wakakufa, wakabaki watoto 18 afande. Niko na uhakika hautapata wote.
Wewe endelea kuongea, ongea kabisa.
Unasema watoto wa 32 walikufa.
Walikufia kwa container.
Walikufa kiaje? Sijakuelewa bado.
Mimi nikifikishiwa mzigo, ilikuwa imetoka Kongo kwa bwana Alice. Mimi nikifikishiwa mzigo nilipata 32 hawayuko, wamekufa na
Wewe ulipata wamekufa ama mliua?
Nyinyi mliua, si ndio?
Si uongee ukweli.
Mliua.
hatukuwa afande.
Walikufa kivipi?
Mliua, walikufa na nini?
Unajua pale kwa container afande, kuongea ukweli, pale kwa container wale watoto wakiwekwa kwa container, wakiwekwa kwa container, ile container inaga hewa na wamesongamana watoto 50 walikuja wakiwa 50. Kama wangekuwa
Sasa walikuwa wangapi unasema?
watoto walikuwa 50. Niki afande, hata tuko karibu kufika, lakini watoto hatutapata.
Wapi?
Tunaingilia pale mbele eh.
Hapa hivi. Unasema watoto wangapi
Nilikuwa niwaonyeshe watoto 50, lakini kuongea ukweli watoto 32 walikufa, wakabaki 18.
Siongee tu niwe tunasikiza.
Wale 18 mkubwa ya. Wale 18
Si uongee nani? Si wewe unajua kila kitu. Sasa ni nini unafikiria?
najua mkubwa, ni venye naogopa kuongea ukweli juu
Na unachukua muda kwa ukweli gani? Wewe sasa uongee nini? Uongee nini tuko na wewe? Ni nini unajaribu kutuambia?
wako huko,
watoto 18 alafu
tukawapeleka kwa ile mlima ile iko pale mbele.
mlima gani?
Unaona hapo kuna booster. After kuwa rescue kutoka Mombasa, tuliwapeleka pale kuna kanyumba kare kwa ile booster, huyo mlima. Kini shida afande, mnasikia mlishika watano
Nitakuuliza hivi Kachura, umesema watoto wangapi walikufa kwa hiyo safari?
32 walikuwa 50.
32. Hizo maiti mnampelekanga wapi? Watoto wamekufa, mlipeleka wapi hizo maiti?
Tulidamp venye huwa tuna dump mifupa, tukawapeleka pale kwa ile mlima.
Mlidamp wapi? Kwa hivyo watoto wamekufa wako pale, wako huko.
Kwa wao tuliwatupa na huko kwa mlima. Sasa hii hata afande tukienda huwezi pata kitu.
Unasikia sasa huko kunatoa moshi mimi.
Wewe tuende nani?
Huko hatuwezi pata kitu afande.
Wewe tuende, ni nini mnajaribu kusumbua sasa?
Samaritan.
Wewe umetuleta tuende wapi?
Si kunatoa moshi huko sasa tunaendaje kwa mlima?
Samaritan.
Sasa tulikuwa tunaenda mahali penye kunatoa nini? Sukari ama ilikuwa itoe nini?
Hapo afande, hata tukienda nakwambia walikuwa watoto 32. Hata tukienda afande, kulingana na masiku zenye zilikuwa hawayuko, nilikuambia nawaonyesha penye watoto wako, lakini nikawaambia ukweli, 32 ni maiti, mumerescue watano,
Wewe tukitoka station umesema unatupeleka wapi?
Kwa hivyo huku tunaenda kupata watoto wangapi huku?
eh?
Huku tunaenda kupata wangapi huku?
13,
Una uhakika?
Na kwa nini unasema hawako? Ulikuwa unatoka station ukitupeleka wapi?
eh?
Wewe umetuambia unatupeleka wapi tukitoka?
Na wewe Samaritan, wewe kuna kitu sikuelewi.
Unajua ni heri niwaambie ukweli juu kwenda huko
Ni nini mbona una
Na ndio
mkubwa,
hesitate kwenda huko?
nakuuliza hiyo kweli, mbona hukuongea
Unajua mimi naona
Eh?
tukiwa station?
ofisa, kusema tu kweli huku ni hii ni place inatoa moshi.
Wewe
hao watoto wamekufa already,
Wewe Samaritan, fanya hivi.
afande, unajua Samaritan mimi pia huwa simuelewi saa ingine.
32 wamekufa.
Samaritan, kama unaona ni ngumu, wewe fanya hivyo, acha sisi tuende basi. Sisi hatutafanya na kazi na uoga yako.
Hmm?
Sisi hakuna kitu tunatambua hapo.
Wewe unaona mlima inatoa moshi, mimi ndaendaje huko?
Ndio nasema kama unaona ni ngumu, si uache tu urudi, mimi niende.
Sasa
Sasa kama afande, wale watoto 32 tulirusha kwa hiyo mlima ile volcano hapo juu, tukawatupa hapo wakakufa. Hapa sasa hata mfupa huwezi pata, ni kama walichomeka. Lakini ile uhakika niko nayo, walikuwa watoto 18, nikahamisha watano huku, mume wa rescue. Sasa
Unajua wewe hata ujielewi. Wewe hata unaongea hata ueleweki wewe.
kwa nini afande, na naongea venye iko
So huko kwa hiyo mlima kuna watoto 13.
eh? Lakini 32 tuliua na walikufa, sikuwaua.
Si mliua, hiyo ndio the point ya kwamba mliua.
Hapana, siwezi kubali afande, siwezi kubali afande ati niko
Uko right ukisema mliua ni hivyo.
Uliua.
nimeua watoto
Wakati
Mliua, sasa hiyo
32.
unaweka mtoto kwa container ambao haina hewa, si ni
ndio kitu.
Si mimi afande, tajiri yangu afande ni Madam Liz alinitumia watoto wakiwa na bwana yake.
kumuua umemuua? Si wewe ni nani? Si wewe ni nani? Wacha tuende tukose hao watoto huko utaona.
Madam Liz ndiye alinitumia afande.
Mimi nakwambia wacha twende huko tukose watoto utaona.
Afande, pia mimi nimeajiriwa na Madam Liz na bwana yake.
Hii ndo barabara hii. Hii ndo barabara.
Hii ndio mnatumianga?
Hii ndo barabara mnatumia?
Eh, eh.
Eh? Samaritan, barabara ni hiyo tu. Tana nayo.
Lakini ujue pale mbele, ukifika pale mbele hakuna barabara.
Kwani wewe unatupeleka wapi?
Na wewe wakati mlipeleka watoto mliwapeleka aje kama hakuna barabara? Mlifika aje hapo?
Afande, ni container inaletanga mimi na deliver. Si unaona hata maroli zinatoka kwa kazi afande.
Ndio nakuuliza hiyo container inapitia wapi?
Kama sasa, kama roli kama hii unaweza jua imebeba nini ndani afande.
Nakuuliza wewe unasema hakuna barabara, sivyo ndio unasema? Na wakati hao watoto walifika na container ilifikisha aje hawa kama hakuna barabara huko?
Ni venye nataka.
Ilifika aje? Eh?
Kusema ilikuja na hewa, si ndio? Hivyo ndo unatuambia?
Ilifika aje hapo?
Hapana afande,
Ama ilikuja kimiujiza?
Na kwa nini unaongea vitu zingine hapo, unaongea zenye hujui unaongea nini?
hapana afande, ni venye nataka turudie hapa badala ya kuenda mbele.
Mbona unaongea ujinga?
Huu ni wazimu.
Siwezi taka ukweli ijulikane.
Hatuwezi taka nini ifanyike? Hatuwezi taka nini ifanyike?
Afande, mimi
Unaongea nini? Hatuwezi taka nini ifanyike ijulikane? Kwani bado unatuficha kitu unasema hatuwezi taka ili ijulikane ama unaongea nini?
Unasikia venye anaongea akisema hawezi taka ukweli ujulikane.
Wewe unasema nini? Hatunasema hatuwezi taka ijulikane na ni umetuleta kufanya nini huku?
afande, nitaoza jela.
Wewe wacha kuleta ujinga uko nayo bana. Wacha kwanza kuleta madrama zako hapo kwa barabara. Wewe umetoka station unakuja kutuonyesha watoto, alafu unaanza kusema hatuwezi taka ijulikane.
Si
Kwani bado unataka kuendelea na ukora?
afande, siwezi taka hii maneno
Wewe wacha kuongea mambo unaongea hiyo bana, tutakosana mbaya sana. Wewe uende utuonyeshe mahali ya watoto wako. Tumetoka station umetuambia utaleta Machakos kuangalia watoto. Sasa mambo ingine kwanza kuongea hapa ingine tujue unaongea nini. Wewe wacha hizo mambo zako.
nitaonyesha afande, lakini bora ukweli nimekwambia, watoto 32 hawayuko, walikuja wakiwa 50. Kwa hivyo tunaenda kupata watoto 13.
Si bora ni watoto, si haja yetu ni watoto.
Juu watano mlirescue,
Sasa hapa tunaendaje? Hivi ama hivi?
hata mlitupeleka hasara, tunaenda hivi
Eh? Hivi ama hivi?
Nina hey. Afande, watano mlirescue. Kwa hivyo mimi niko na deni ya watoto 13 juu 32 walikufa.
Ati uko na deni, kwa nini wewe unaongea nini wewe ati uko na deni?
Kwani unaongea ujinga wewe?
Wewe unaongea ujinga.
Sinaonyesha, sinikuonyesha, si niko na deni na niko na deni ya kuonyesha kwenye wako.
Afande, unasikia vile anaongea huyu ati ni deni. Wewe uko na akili wewe.
Afande, kwani gai, lakini vizuri nimejitolea.
Wewe wacha tu zidi tu kuongea vitu tu zenye hujui unaongea nini.
Yaani unaongea tu kwa sababu kuongea kuko, haufikirii hata ndio uongee, unaongea tu. Tutakuonyesha leo, wewe cheza na sisi, unafikiria tuko na kila wakati wa kupoteza na wewe.
Afande nawapeleka, sijakataa.
Ni wapi sasa? Hii ni bridge wapi? Walikuwa wanaenda kutuseti huyu.
Kama ametusaidia si tunamwacha huko tu.
Mara tumekaribia mlima.
Before tufike hapo kwa mlima tutaendaenda mkubwa. Hii mlima
Kwani unatuonyesha kila kitu ni impossible hapa?
afande, ni venye umejitolea kuenda, siwezi kataa kukupeleka.
Sasa tunaendaje hivi ama hivi?
Tunapanda hivi.
Hivi. Huku ni Oldonyo Sabuk.
Hebu simamisha hiyo gari kidogo hapa niulize hawa kama simama. Kaa hapo ndani, kabisa kaa na mtu hapo ndani. Wewe ni aje? Hii barabara inaenda mpaka wapi? Nyo? Ndonyo Sambu. Tukiwa hapa Ndonyo Sambu kwenda kufika nini? Kufika Machakos bado ni mbali. Eh? Ni kama kilomita ngapi? Eh, lakini bado inaweza tutolea huko. Aha. Officer anasema hii tutaenda mpaka Ndonyo Sambu.
Ndio hesabu.
Eh.
Wewe unatudanganya wewe, si ndio?
Kwa hivyo wewe unajua vizuri hiyo ndio tutaenda mpaka na hiyo direct.
Una uhakika? Eh?
Niko nayo afande.
Sasa
Ndio hesabu.
anasema hii inaenda Ndonyo Sambu. Ndonyo Sambu ama wanaita Ndonyo Sambu.
Ndio hesabu sijui ndio.
Ni Ndonyo Sambu.
Yaani unajua hata mahali tunaenda, lakini tupea kazi ngumu ya sisi kuuliza mabarabara. Ni kama tumetembea na bubu, tumetembea na mtu
Afande, ni venye uniamini juu nikikwambia hutaki kufuata barabara yangu lazima uulizie afande. Sasa si unaona juu ni kama uniamini. Ungekuwa ukiniamini hata sasa tungekuwa tushafika.
mchezo tu na sisi hapa haya.
Hapana, sichezi kuongea ukweli.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show